Pastor.
Amina.
Mimi naitwa Elizabeth Achieng, natoka Kisumu.
Karibu.
Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa Mavueni. Pastor, nateseka. Pastor, sina maisha. Sijaanza maisha, sijafurahi na maisha yangu. Pastor, niko na watoto wawili nilizaa kwa ndoa ya pili. Tangu nitoke kwa hiyo ndoa ya pili, Pastor, nateseka kulingana na venye huyo bwana alisema. Huyo bwana alisema mimi ni bibi yake, niende wapi nitazurura zurura, baadaye nitarudi kwake. Ata make sure hata kama ni nini, aenda chote maji ya mochari huko. Afanye na hizo nguvu zake, ila tu nirudi kwake niishi na yeye. Sasa pastor, nahangaika, niko kwetu kwa single room na mamangu. Mamangu analala na watoto wawili kwa kitanda, mimi nalala kwa kiti, mapasta. Na venye maisha ya nyumba yetu pia pastor inataka ukombozi pastor. Mamangu hana kazi, alikuwa anauza makaa, makaa ikaanguka, tukakula yote ikaanguka. Mi pia sina kazi, kazi muhimu yenye nikipata ni kazi ya maid ama kazi ya kufulia mtu, na hiyo kazi ya kufulia mtu nikipata ni mara moja kwa mwezi, na niko na watoto pastor. Mamangu hata pia amechoka na mimi, anasema ati bwana yake alikufa kama ako na umri kama hii yangu ya 32. Sasa wewe kazi yako ni kuishi tu hapa, umekaa tu kwa nyumba. Na pastor, ukweli nikienda kutafuta kazi, rejection, sipati kazi. Na venye mama pia anasema wewe ndio unanipatia pressure. Na ukweli pastor, mamangu ako na pressure saizi, hata mwili imereduce. Haki ukweli, mimi pia sijafurahia, mama pia hajafurahia venye niko. Na mamangu amenipenda tena, nimeshukuru pastor. Vile nilikuja ya kwanza mamangu ndiye alinipatia fire ya kukuja. Saizi pia yeye ndiye amenipatia fire ya kukuja. Anaangalia venye ninakaa na watoto wangu wawili hapa. Na pastor, natamani ukombozi kwa watoto wangu pastor. Niko na watoto wawili, msichana na mvulana. Wote sijui ni madhabahu ya huko kwao, sijui ni nini. Mtoto mdogo amekamatwa na roho ya nyoka. Mtoto anatoa ulimi kama nyanyako na ako na hizo signs mpasta. Mwili inakuwa joto mpaka ukipeleka mtoto hospitali mpaka uadmitiwe kwa ward. Wanasema ati ako na sickle cell. Baadaye damu inakuja tu sawa tena, kuna hiyo sickle cell pastor. Watoto wanakula tu meno hivyo, mwili ya mtoto inageuka alafu inakauka pastor.
Usiku ndo anakula meno.
Na huyu mwingine, huyu mdogo, huyo mwenye ako na hiyo roho ya nyoka, mwili inakuwa joto, face ya mtoto inageuka inakuwa ya mzee pastor. Sina amani, hii hata sio mwili yangu pastor. Niko na stress. Ninasema maisha yangu nitaanza kuishi Sina ndoa pastor, boyfriend sina.
Kuishi lini?
Mamangu tu ndiye nategemea, au madada yangu pia wamempenda, hakuna mwenye amenireject pastor. Sasa huwa naishi, wao watoto wetu watanisaidia mpaka lini?